Ilani ya Chama cha Mapinduzi, na katika swala zima la kuelekea kuona kwamba Micheweni inaenda kufunguka na Pemba inaenda kufunguka katika masuala ya fursa na uwekezaji. Micheweni kama tunavyoona, hii pia ni barabara ambayo imetokea eneo la Kiuyu, lakini imefika katika maeneo ya kwenye bahari. Nadhani kubwa zaidi ni kwamba utaona namna halisi ilivyo, fursa tulizokuwa nazo. Maana yake hizi ni miongoni mwa fursa ambazo zinaweza zikachochea maendeleo ama uwekezaji kwa wale ambao wana dhamira njema ya kutaka kuwekeza katika maeneo haya, maeneo huru Micheweni. Kwa hiyo kubwa zaidi na niseme tu kwamba hatuna budi kuishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake na utekelezaji wake wa ilani kwa vitendo pasina shaka yoyote. Haya yote ni dhamira njema na haya yote yanataka kuikomboa ama kuiendeleza nchi yetu kimaendeleo zaidi. Tunashukuru viongozi mbalimbali wa mambo mbalimbali. Tunataka niseme tu kwamba kasi hii ya serikali ya awamu ya 8 ambayo inaenda nayo, imani yangu ni kwamba ni kipindi kifupi, na imani kwamba utekelezaji wa yale yote ambayo yameainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, niseme yanaenda kufanikiwa zaidi ya 100%. Na kubwa zaidi, mimi niendelee kuwaomba wananchi wa jimbo la Micheweni tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kuunga mkono wasaidizi wake wote, lakini pia tuendelee kudumisha amani na utulivu uliokuwepo. Najua kwamba kuna maneno mengi ambayo wananchi wengine wanapenda kuyachomekea chomekea kuhusiana na dhamira hii njema, kwamba labda mwananchi maeneo haya atashindwa kupata sehemu ya kutumia, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kwenye eneo hili, kama mimi ni waziri mwenye dhamana ya kilimo, eneo hili ambalo tuko nalo kwa shughuli za kilimo hadi sasa hivi haliko productive, yaani kwamba halina uzalishaji uliotukuka, na ni miaka mingi ukipiga mahesabu ya namna uzalishaji wetu katika maeneo haya ni kwamba hatuna uzalishaji ambao uko imara sana. Kwa hiyo uwekezaji huu utakapokuwa umefanikiwa huku, maana yake ni kwamba wananchi watapata ajira, tutaongeza ukuaji wa upatikanaji wa ajira, tutaongeza ukuaji wa pato la mtu mmoja mmoja, lakini mwisho wa siku pato la taifa linaenda kuongezeka. Na kubwa zaidi ni kwamba eneo hili tumelima kwa siku nyingi, lakini hali unavyoiona hata ukuaji wa miti yenyewe unaona ni hivi, isipokuwa mivingi ambayo imepandwa na wananchi. Sasa ndugu zangu na wananchi wenzangu wa jimbo la Micheweni, mimi si kwamba nimechaguliwa kwa ajili ya kwamba kuona kwamba kuungana na waliokuwa hawatakii maendeleo ya wananchi wa Micheweni. Mimi nimejitoa, na kwa sababu haya ni mema na ni mazuri, ndio maana nikasema kifua mbele, na naendeleeni kuniamini kwa haya ninayokuambia. Mimi ndiyo mwenye dhamana kusimamia kilimo, lakini pia mkumbuke kwamba mimi si kwamba nasimamia, lakini mimi nafahamu na fani yangu ni kwenye masuala ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo eneo hili hata kwa ufugaji hatuna ufugaji wenye tija. Kwa hiyo eneo hili serikali haijakosea. Hii ndio utekelezaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye anatekeleza kwa vitendo ambayo ameyasema. Ni kwamba yani vyovyote itakavyokuwa, lakini tumeona jitihada ambazo zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo wananchi, mimi ninachotaka kusema ni kwamba tusiendelee kupotoshwa na kupotosheka, kuibeza jitihada za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amewapenda wananchi wote, lakini vile vile Mheshimiwa Rais amewapenda wananchi wa jimbo la Micheweni. Mimi kama mwakilishi wa jimbo la Micheweni naendelea kuzungumzia ahadi ambazo ameziweka Mheshimiwa Rais kufuatia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na zile ahadi zake binafsi ambazo aliwaahidi wananchi wa jimbo la Micheweni. Hapa tunashuhudia jinsi ujenzi wa barabara unavyoendelea. Hii ni hali ya Micheweni itakapokuwa ama Micheweni inavyolengwa iweze kuwa katika kuleta kuhakikisha kwamba uharakishaji wa maendeleo ya wananchi yanaendelea kupatikana. Kwa hiyo cha msingi hali hii inaendelea vizuri, ujenzi wa barabara unaendelea. Ni waombe tu waliopewa kazi waende kwa wakati ili kusudi wasimwangushe Mheshimiwa Rais katika dhamira yake njema na ahadi ambazo amezitoa kwa wananchi wake. Niseme tu kwamba sasa hivi huu ni muda mfupi sana, na kipindi cha miaka miwili makubwa ambayo anaanza kuyafanya au ambayo yameanza kuonekana ni Zaidi ni zaidi ya utekelezaji kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia baadhi ya nyakati. Basi mimi nadhani bora tusogee mbele tuweze kuona hali halisi ilivyo katika jimbo la Micheweni katika